Kama utakuwa ni mtu ambaye unasema ukweli kabisa na mtu ambaye usiopenda figisu, roho mbaya, namaanisha kwamba performance ya Zuchu, Diamond Platnumz na Alikiba zilikuwa ni performance the best katika siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 2020 katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia sintofahamu zimeingia baada ya King Kiba Alikiba, ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao walihudhuria siku hiyo, kuto kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi. And of course tuliona kama wasanii wengi ambao wameenda pale wamevaa nguo za Chama cha Mapinduzi, tukiona kama kina Shetta, Billnass, Marioo, Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny na wasanii wengi. Kama hawatovaa t-shirt ya CCM basi itakuwa hata kofia ya CCM. Lakini pia imekuwa tofauti kwa Alikiba, yeye totally amevaa suti nyeusi zenye mistari mistari meupe kwa mbali. Sasa watu wakajiuliza bana, Kiba umewakwaza wanachama wa CCM au wale wajumbe wa CCM, ndio maana show yako hawakukushangilia sana kama ambavyo ukubwa wako upo. Sasa na kweli tukiona Kiba amepiga tu nguo fulani na raba yake fresh simple, lakini pia hakuvaa hata kitu kimoja ambacho kinawakilisha Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna mtu ambaye alisema kwamba yeye chama chake cha Mapinduzi kipo moyoni, sio kwako kwenye nguo. Alisikika ni shabiki mmoja ambaye alitoa comment katika peji fulani hivi ya udaku. Lakini pia na wewe unaweza ukajiuliza, hivi wewe mwanachama wa CCM kwani usivae hata kitu kimoja cha chama? Hata kacha basi Kiba angevaa, hata kitambaa tuone amekishika, lakini yeye alipiga full black alafu amepoa. Ana time na mtu. Kiba ni msanii ambaye yani mambo yake anapenda sana kufanya kitu tofauti tofauti na wengine. Sasa labda tuseme kwamba watu wa kumshangilia Kiba kutokana na nguo yake ambayo alivaa, hizo ni comment ambazo wamezungumzia watu, lakini pia alikuwa tofauti, hata kitu kimoja cha kuwakilisha Chama cha Mapinduzi hakukivaa kama picha zake ambazo unaziona hapo zinapita. Sasa wewe unaweza ku comment kwa nini Kiba alifanya hivi, au unahisi yuko sahihi, au alitereza kwa namna moja au nyingine, au ndo lifestyle ambayo aliamua yeye kutoka pale ili atengeneze tension na watu waweze kumzungumzia kwamba Kiba hakuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi. Tunaona kina Mwana FA walivaa nguo za Chama cha Mapinduzi, lakini pia wasanii wote ambao walifika pale walijitahidi kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi CCM, lakini yeye alikuwa unique kabisa. Mimi naitwa Shadi Romi, drop your comment hapo chini alafu niambie unahisi yuko sahihi au hayuko sahihi kwa kitu kile ambacho amekifanya King Kiba siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 2020. Mimi sana.